Tumefanya hafla hii ndogo na fupi mahsus kwa sababu nyinyi ndio wazee wangu. Leo jambo ni moja, kurehemu wazee, na tunaomba baraka zenu kwa mambo mengine yatakayofuata. Ni kweli nimegombea udiwani kwetu Kariakoo nikiwa na azma na malengo kadhaa kwa ajili ya watu wa Kariakoo. Kwenu ninachohitaji ni dua zenu na baraka zenu, lakini baraka, kila mtu ana kijiji chake, na mie kijiji changu na wazee wangu ndio nyie. Nahitaji baraka tu, baraka na dua. Baba zangu, babu zangu, wajomba, kaka zangu, nipate dua, pate baraka kwa tunaoyakusudia mbele ya safari. Na mtusemee semee vizuri, hatujakamilika, lakini yale mazuri yetu myasemeseme, najua yataenda vizuri.
Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kuwa mweke mbele Mwenyezi Mungu, mweke mbele Mwenyezi Mungu utamkuta mbele yako. Mweke mbele Mwenyezi Mungu wakati wa furaha, utamkuta mbele yako wakati wa shida. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia mambo mengi, na yeye hataki kwetu ila kutambua na kumshukuru. Kwa hivyo jambo la kukutana kama hivi kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwaombea wazee wetu na ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki ni jambo la wajibu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja ndani ya Qur'an aliposema, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa ikhwanana alladhina sabaquna bil iman, na wale waliokuja baada ya wale waliotangulia husema, ewe Mola wetu tusamehe sisi na wasamehe wale ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Kwa hivyo kuwakumbuka watu waliopita ni baraka kubwa na ni kutekeleza agizo la Mwenyezi Mungu, watu wawakumbuke wale waliopita. Basi kwa mguu huu wa kuanza, inshallah safari itakamilika na safari Allah ataitia baraka.
Lakini hatuendi huko. Mimi nasema natoa shukurani na kuombea kila la kheri na namwombea kila la kheri ndugu yangu kwa dua hizi tulizozipata hapa, basi zitatupeleka kule tunakotaka kwenda, lakini tusiachane. Hii ndio Dar es Salaam.